Yeah, Friday Night Live ya EastAfricaTV kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Salute sana wewe ambaye unaisikiliza kupitia radio mtandaoni kwenye TuneIn. Hii ni application ambayo unatakiwa udownload kwenye simu yako, alafu unaitafuta East Africa Radio na kutusikiliza hapo, ama unaweza kutusikiliza kupitia website yetu ambayo ni www.eastafricaradio.com, lakini vile vile unaweza kutazama muda huu kupitia YouTube ya East Africa TV. Niko na Heavyweight MC, niko na Stamina, niko na Dea, niko na Ibiza, niko na Sepenga, niko sehemu salama sana yani.
Naam. Bwana. Rais wa Bongo Flava.
Wewe tena.
Bwana mimi najisikia raha wallahi, najisikia raha. Naomba kwanza Ibiza na niwakaribisha wageni pia.
Ibiza mshughulikie huyo kidogo. Profesa bado hajapata jambo lake, Stamina pia hajapata jambo lake.
Naam, bwana Ibiza boy.
Kaka mkubwa Professor J, na furaha sana kukuona leo.
Hii shughuli zako hizi bwana hizi kaka yangu.
Bana, nimefurahi sana.
Imekuwa muda mrefu kidogo.
Heri ya mwaka mpya mwanangu, na tunamshukuru Mungu ni mwema, tuko vizuri na naona kila mmoja anajikadiria jinsi ya kujiteka.
Salama, tunamshukuru Mungu. Ndio tuko na konyagi hapa basi, basi kila kitu kiko sawa sana.
Bwana usisahau pia bwana director Dewabeli naye anatumia pia.
Basi akae kwa kutulia.
Deo baby. Bwana sawa.
Msimwache kwa mbali.
Akae kwa kutulia.
Sisi ni wakarimu. Hilo.
Ni sisi ndio ita Bapa Boy.
Naam.
Tunakuwasha unakaa sawa.
Unawasha cheche.
Inaitwa Bapa Bapa Bapani.
Sehemu salama. Bapa.
Bapani.
Kaka mkubwa ana taarifa nyingi za Bapa, maana
Yeah.
Oh yeah.
kuzungumza Bapa hatari.
Tumetoka nalo mbali, tumetoka nalo mbali sana.
Sana.
Yeah.
Hatujaonana muda mrefu. Pole na purukushani za uchaguzi. Najua ilikuwa si kazi ndogo, heka heka zilikuwa nyingi sana, na watu walivyoona umerudi na kazi ya Stamina wakasema yes brother, sasa kule hayupo tunaye huku.
Tunashukuru. Yeah.
Wako sahihi hao?
Kitu kikubwa ni kwamba watu wapo sahihi sana. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo yametokea yaliyotokea, na sisi tunasema tunaamini kwamba huwezi kukunja ngumi wakati pambano limekwisha.
Yeah. Amini.
Ehe, kama pambano limekwisha na refa kashameza filimbi, mashabiki wameondoka,
Naam.
Hatari.
hiyo game over. Kwa hiyo mnaendelea na mnafungua plan B.
Yeah.
Kwa hiyo plan B yetu ni kwamba tulikuwa tunakosa muda wa kukutana na mashabiki wetu na kuwapa mangoma makali kama haya.
Sure.
Time is on man. Stamina kanialika mzee, ndo kama hivyo tumepindua meza.
Nice one. Hatari, mmepindua meza kibabe kwa sababu sikio la shabiki wa Bongo Flava limezoea kusikia aina fulani ya muziki ambao unazunguka sana sasa
Oh yeah.
Naam.
hivi, lakini kuja kwenu ni kama kudhihirisha hii ni industry yetu, hii ni Bongo Flava yetu. Umeona hiyo kitu?
Ndio.
Brother, ndo maana kila siku tunasema Dula, game kweli imelalia upande mmoja na watu wamemiss sana vitu conscious, wamemiss concept zile, content zile ambazo zina mashiko ya moja kwa moja kwenye familia zetu.
Yeah.
Kama Stamina alivyosema mwanzo kwamba hii game inabidi tuibadilishe kwa vitendo, sio tuibadilishe kwa maneno.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukasema tusiongee, tuachie vitu juu ya vitu, na huu ni mwanzo. Bana, marhaba marhaba
Fadha legeza kidogo.
Ibiza.
marhaba.
Walegeze koo kidogo.
Legeza kidogo Fadha, legeza.
Ibiza.
Legeza.
Vuta kidogo, vuta kidogo.
Bwana director ujue nyimbo yako iko namba 1 kwenye trending. Mpe mzigo. Asije kaona tumemtenga.
Amini.
Bana, full maminti manini manini, hatari.
Hatari.
Dunia hiyo.
Ibiza umeua, Ibiza umeua.
Sasa mzee wangu.
Ana kazi mbovu huyu.
Hatari.
Ana kazi mbovu.
Hatari.
Ehe.
Kwa hiyo tukasema jambo la msingi hapa la kufanya, Stamina kanialika akaniambia, "Father, hebu tuenzetu tupige kitu kama hiki." Kaja na idea nzuri sana kubwa.
Sana.
Na hii idea tulikuwa tuifanye muda mrefu, lakini majukumu yalikuwa mengi.
Sana.
Kama mnajua miezi miwili mitatu iliyopita tulikuwa na production kama ulivyosema.
Naam. Hakika.
So tukaona time imefika, tukafanya kitu kilichotokea.
Nice one. Na tulikumiss kweli kwa sababu nilikuwa namwambia Stamina wakati natazama wimbo wake, Stamina amenishtua kidogo kuna verse mbili zote.
Yeah, na
Kwa hiyo sasa profesa anafanya nini? Nilikuwa na hamu ya kutaka kusikia utafanya
Kapenya wapi?
alafu unajua alafu verse mbili zote sio kwamba anacheka cheka, yani
nini. Anapiga.
Anakunyea.
ananipiga left right center. Yani unajua
Sema umerudi vizuri, watu wengi wamezungumza hiyo. Yaani umerudi vizuri kuonyesha wewe ni baba kweli kweli.
Stamina mule ulipania sana mwana.
Leo bwana Stamina alikuwa ananipa story nzuri sana kuhusu baba yake.
Naam.
Mara ya kwanza kusikia wimbo huu wa baba. Alimaindi sana kiasi kwamba akawaelewi kwa nini mtoto amenifanyia hivi. Huyu hapa, hem tuambie kidogo Stamina, kuna mtu ambaye anaweza kawa imempita hivi.
Mzee wangu mimi ni mtu ambaye hakusikiliza wimbo wote mpaka mwisho. Kwa hiyo tangu juzi mimi mzee wangu anamiliki garage pale Morogoro. Sasa unajua vijana wa garage, nyimbo imetoka wakaichukua wakampelekea, akamwambia mzee, huyu mtoto ana adabu.
Naam. Ndio.
Amini.
Amekunyea.
Huyu mtoto yaani huyu mtoto akakuaibisha. Mzee design, nionyesheni. Katika kumuonyesha mzee akamuonyesha nyimbo inavyoanza pale kwenye verse yangu. Ilivyoisha verse ya kwanza tu akasema toa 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 upuzi, usitaki kusikia mimi. Hakutaka hata kujua nyimbo inahusu nini, yani nini.
Yeah.
Alimind sana.
Yeye kaona tu baba anasemwa.
Alafu jana ikawa siku mbaya kidogo nyumbani pale, alikasirika pale nyumbani pakawa pale masista wanapiga simu, bwana wewe mzee ujue umemtibua huku ujue. Nikamwambia hamna, mimi mzee sasa hivi sitaki kumpigia.
Nasikilizia atanipigia yeye tu. Kweli bwana, asubuhi naamka nakutana missed call za mzee. Nikacheka kwanza nilipokuta missed call zake nikacheka, nikasema kimenuka. Nikampigia, nilipompigia, bwana vipi, safi safi. Ah, kwa hiyo umeona uniaibishe au sio?
Ndio. Vipi bwana?
Nikamwambia hamna baba, mbona iko hivyo? Mi hii ni sanaa tu. Mbona kwenye Kabwela nilimba sina baba, sina mama na kati baba upo? Hii ni sanaa.
Sure.
Sometimes navaa husika ambao si wangu. Hamna, we adabu una, umeniaibisha. Akapiga kingola ndwing.
Eh?
Akakikata. Nikaona oho, hichi kimetibuka. Sasa bahati nzuri brother naye akanipigia, kakaangu mimi. Akanipigia akaniambia bwana mzee akanipigia kama kapaniki, lakini nimemuelekeza, nimemwambia hivi asikize ule wimbo mpaka mwisho. Yeye amekusikiliza wewe tu, hajamsikiliza profesa. Akamuuliza mzee, umesikiliza wimbo mpaka mwisho? Ah, mimi ile verse ya kwanza tu nimekeleka huko, nimewafukuzia watu mbali huko. Akamwambia basi msikiliza mpaka mwisho. Ah, kwa hiyo wewe unao? Hebu nitumie kwanza. Mzee ikabidi atumiwe.
Faza kutaka kuongeza views za YouTube kidogo. Akaomba atumie audio kidogo.
Alivyotumiwa audio akasikiliza, akamrudia brother. Akaniambia aisee, nilikuwa sijamsikiliza profesa aisee.
Umeua mzee wangu.
Yani nilikuwa sijamsikiliza profesa. Sasa profesa ndo kanipa matumaini sasa, nimeona at least kuna mzani umebalance. Sio wewe tu unaniwakia wakia.
Nice.
Kwa all is good na niko poa na mshua, na hata jioni hii tumeongea fresh.
Nice.
Lakini kakaangu bwana Rais wa Bongo Flava, mimi
Msikize kwanza profesa, msikize.
Sasa sema asante profesa kumrudisha dingi fresh.
Kweli ni sahihi. Ulikuwa unasema?
bwana, mimi napata shida kidogo bwana na watu wakiimba nyimbo za baba wanatuua.
Ndio. Kwamba
Yani baba aga mara nyingi anapondwa kina Mandojo, Domokaya, Faza kama unalegezwa hivi. Lakini mama watu aga anasifiwa. Mama hata kama una kitu unasikia mama alimlea alifanya nini. Hivi kwa nini wa baba bwana kama tunatengwa sana mzee wangu?
Nadhani profesa ni baba atatujibu.
Babake Lisa huyu hapa.
Ni kweli, ni kweli, lakini ukweli ni kwamba watu wana mtazamo huo unaosema perception, kumsifia mama na kila kitu.
Perception hiyo.
Of course mama zetu wamefanya kazi kubwa sana, nadhani ndio maana kila mtu anakimbilia upande wa mama. Wamama wetu bado wanahitaji sana kupendwa zaidi, kujaliwa zaidi, lakini pia kuwatia matumaini. Wamama wamepitia mazingira magumu. Madingi unajua wakati.
Kabisa.
Pamoja na kwamba kuna madingi wengine wana nani, lakini madingi wengine wanazingua kweli.
Faza lazima ngoma ngumu kidogo.
Ndio maana unaona kina mama wana sasa kile kitendo cha mama tu kukubeba miezi 9, yani hiyo tayari mzee,
Inatosha hiyo.
Yeah, very true.
yani no doubt hata maza kama akizingua kiasi gani mzee, lakini ile miezi 9 tu kukubeba, yani tayari inahitaji heshima.
Very true. Very
Kwa hiyo najua hiyo perception ipo, lakini ukweli madingi pia wanazingua, lakini sometimes watoto wanazingua.
Na sometimes madingi tunazinguliwa na wamadha pia. Mimi naenda kama Sipewise Nyange. Tuendelee na story mzee wangu. Mzee wangu Dula Abua.
Huyu naye.
Mimi sana.
Tuendelee na story, tuendelee na story mkaka. Tuendelee na story. Tuendelee na story.
Profesa, kwa mimi nadhani nitaongea zaidi na wewe leo kwa sababu sijakuona muda mrefu. Stamina tuko wote wakati wote.
Oh yeah, thank you.
Kukuona kwenye wimbo wa baba, hii inamaanisha ni kwamba tutakupata zaidi sasa hivi kwa sababu tuna miss content kutoka kwako. Unasifika kwa kuzungumza vitu vingi vya jamii ambavyo sasa imekuwa mtihani sana kuvisikia.
Oh. Kama nilivyosema ni kwamba sasa hivi angalau baada ya mambo yaliyotokea Mikumi kuwa yametokea, kwa sasa hivi angalau nina muda kidogo wa kurudi kwa mashabiki wangu na kurudi kwenye kitu ninachokipenda most in the world.
Yeah.
Napenda mziki kuliko kitu chochote. Na hata wakati wa mbunge na naendelea kujumuika na watu wa Mikumi, nilikuwa nikisema bado naendelea kufanya mziki na sitegemei kuacha mziki. Lakini sikuwa na room kubwa ya kufanya mziki kama hivi niko nafanya ma interview na vitu vingine kwa sababu ya majukumu. Lakini kwa sasa hivi kukaa pembeni, sio kwamba sitashirikiana na watu wa Mikumi kujiletea maendeleo, bado nipo na watu wa Mikumi.
Ndio.
Lakini angalau sasa hivi nina muda sasa. Zile baba huku daraja limevunjika, huko baba bana sikukuu hivi vipi? Yani zimepungua. Yani unajua
So unaonekana ubunge basi ni kazi ngumu sana.
brother, ukiwa mbunge unakuwa ni baba wa jimbo zima.
Yeah.
Mtoto anaumwa huyu, huyu kafiwa, kafanyaje huyu. Yani ndio mambo ya kijamii yenyewe yanayohusika. Vyote vinakuhusu wewe.
Yeah.
Watu wana familia zao, lakini wewe ni baba mwingine. Hata kama kuna watu wana baba yao kwenye nyumba, lakini wewe ni baba mwingine.
Ilikuwa inakusumbua wewe, ilikuwa na unaona why?
Mambo na unapenda kufanya hiki kitu, unapenda kufanya hiki kitu kwa sababu unajua uongozi ni wito. Na mimi nina wito huo. Na ndio maana kuanzia leo labda kupitia EastAfricaTV niwaambie, pamoja na kwamba siko bungeni sasa hivi, lakini mimi ni mbunge wa Mikumi nje ya bunge.
Ndio.
Ndio.
Yaani mbunge nje ya bunge.
Mbunge nje ya bunge. Mbunge nje ya bunge.
Mwakilishi wao upo.
Mbunge. Kwa sababu gani? Na ule wito wa kuendelea kushiriki na kuwakilisha watu wa Mikumi, kupaza sauti ya watu wa Mikumi, kutumikia watu wa Mikumi na kushirikiana na viongozi waliopo sasa kufanya maendeleo ya Mikumi, alafu tutakutana baadaye kuangalia jinsi gani mambo mengine yataenda kwa ajili ya kuitoa Mikumi hapa kwenda kwingine.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kuna okay, kidogo.
Bwana mimi
Kuna wakati kulikuwa na project Mikumi pale ya vipaji. Ilienda vipi, iliishia wapi, matokeo ni nini?
Uzuri au ubaya ni kwamba wakati tunafanya haya mambo ya kuleta studio ya Mwanalizombe pale Mikumi, pia tulikuwa tumekaribia sana kuelekea kwenye uchaguzi.
Yeah, mbio zikawa nyingi.
Kuelekea kwenye uchaguzi. Kama nyinyi mnakumbuka mwaka 2017 wakati nyumba yangu inabomolewa pale Mbezi, Vifaa vya studio yangu ya Mwanalizombe ya mwanzo vilikuwa mule ndani.
Yeah. Da, pole sana.
Kwa hiyo vingi viliharibika, yani tulianza kununua vitu upya. Sio kwamba nilihamisha studio ya huku kuipeleka Mikumi, hapana. Ilibidi jina tu title ya Mwanalizombe ndio limebaki, lakini ikabidi tufanye.
Lakini nilikuwa natengeneza studio nyingine.
Kwa hiyo tukachelewa sana kufikisha vile vitu kwa wakati. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na mambo kama hayo, lakini changamoto ambayo ninayo pamoja na studio ya Mwanalizombe kuwa ya kisasa pale Mikumi, lakini tuna shida ya maproducer pale. Yaani najaribu kuangalia jinsi ya kupata maproducer watakao kuwa ni watu wa Mikumi au upande ule ambao wanaishi kule.
Yeah.
Equipment ni za kisasa sana, kwa hiyo tunakosa watu ambao wanaweza kuendeleza zile equipment.
Mimi nadhani katika kauli nzuri ambazo ameongea profesa, hii ya mwisho ni nafasi nzuri kwa vijana kuona namna gani watamtafuta profesa, kama wewe ni producer mzuri au unataka watu wa aina gani, au kuna mtu ushazungumza naye, au ni nafasi ambayo kila mtu anaweza akaitafuta.
Naam. Eh. Yaani fursa hiyo.
Ni nafasi ya kila mtu anaweza kufanya, kwa sababu kiukweli tunafanya hiki kitu kwa ajili ya kusaidia watu.
Eh.
Yaani unajua sitaki kuifanya studio ya Mikumi kama biashara. Nataka kufanya vipaji vitoke Mikumi, vitoke Morogoro, vije duniani.
Makofi kidogo jamani tafadhali. Bana vipi bana?
Sasa
Vipi?
Naam, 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 naam.
kwa maana hiyo uwezo ukapata watu wa quality ya kutosha ambao hawajasoma vya kutosha, hawana uelewa sana wa kutosha. Yaani tunahitaji watu wana uwezo wa kufanya kazi ikaonekana kweli hili dundo linatoka Mikumi kuja downtown.
Oh yeah.
Lakini mimi
Basi tutarudi baadaye kidogo. Taanza na wewe au sio Sepenga?
basi tupige cheers na konyagi wewe jamani jamani.
Tupige cheers. Prof Jize, Heavyweight MC yo, Stamina, mambo yanaenda vizuri.
Hatari kabisa Mr. Bonaventure.
Ulikuwa unasema?
Tupo na producer pia.
Ndio.
Umeona bwana?
Director.
Ah, nilikuwa director eh? Director producer kwani? Ah, usifanye hivyo Mr. Bonaventure bwana. Alafu jiangalie ujue Mr. Bonaventure.
Wa kwani director naye ana produce eh?
Utaumia. Aya, na produce pia kile chupa. Bwana mimi nataka nitoke tu nje ya mada kidogo. Mimi ninachopendezwa juu sasa hivi na mzee wangu nikiangalia kwenye mitandao yake na namna gani ni jinsi gani ambavyo bwana Jize ambavyo anapendana na familia yake, mke wake, mambo anaweka wazi. Mimi nafurahishwa. Hilo limenivutia sana nikimwona mamangu Grace au bwana, unajua toka Grace namfuata
Imekuvutia hicho.
Shout out.
Tabata kipindi kile, yani nasikia raha siku hizi, yani umeona bwana, na ninamuona Lisa amekuwa pia, umeona.
Shout out kwake si.
Kwa ulikuwa unataka kusemaje yani?
Mimi nilikuwa nataka kusema bwana, labda tu yeye unajua father heavyweight. Umeona bwana, unajua kuna nyimbo moja Stamina alishaongea mambo ya kulaumu laumu ndoa. Au bwana huyu kidogo ana experience na juzi kakaangu ex naye ameoa.
Yeah.
Hebu mwambie lolote kuhusu ndoa. Unajua kama kapitisha hivi watu kwenye mambo ya ndoa. Mimi nikataka mzee wangu wewe kwa sababu ni heavyweight.
Kwa hiyo ulitaka kuingia kwenye ndoa, Stamina amekutisha kidogo.
Kama hivi. Nika nipo fulani hivi.
Sure.
Labda kusema
Mimi namshangaa wewe tu una mke tayari mshikaji wangu.
Sasa kidogo lakini nitaongeza na wapili.
Asante.
Kwa nataka sasa alivyonitisha kwa mguu wa kwanza bwana nini?
Naam.
anaweza kusema kitu kimoja.
Ndio.
Stamina alishajielezea vizuri sana kuhusu ndoa yake. Na ndoa ziko hivyo. Ndoa ni neema za Mungu, unajua. Unaweza kumpenda mtu akakuzingua au ukamzingua na vitu vingine kama hivyo. Lakini Stamina alishaiweka wazi kwenye ngoma yake na vitu, na interview nyingi alifanya akaeleza uwazo wake.
Ndio.
Nachoshukuru wakati tuna shoot video ya ngoma yetu mpya kule Bagamoyo, Stamina alikuja na mama na mtoto tena. Umeelewa?
Makofi kidogo, makofi kidogo.
Makofi kwake kwanza, angalia, angalia sasa.
Ndio hilo pia nataka nini?
Sasa hiyo style kwa sisi kule Mikumi tunaita zinko binyoka likumsembe.
Ah, naijua.
Yaani
Hatari hiyo.
maanake bandika bandua.
Hatari.
Ni yule yule au mwingine?
Yule akaenda, mwingine. Sasa yeye ndo atatuelezea ni yule au mwingine na vitu.
Ah.
Yaani raha ya mambo haya unaelezea mwenyewe.
Tujue. Na haya ndo katika yale.
Na mipango yake ni ipi?
Eti.
Eti ni yule au mwingine?
Ni yule yule au mwingine?
No. Ni mwingine, maisha yanaendelea.
Amini mwanangu.
Baada ya pale maisha yaliendelea. Niko na mtu mwingine ambaye sio tu mtu. Yaani sipo kwenye kusema kwamba na date sijui wewe unafanya, no, nipo kabisa kwenye
Nice.
Huyo mwingine ulimfahamu kabla ya mkeo au wakati uko na mkeo mkakutana au ilikuwa?
no. So unajua baada ya kila kitu kuna kuwaga na kila kitu.
Amini, kila kitu kinatokea kwa sababu.
Kila kitu kinatokea kwa sababu.
Au baada ya malalamiko ikaja huruma. Shoulder to cry wenyewe nakwambia wataalamu wa shughuli.
Kwa sasa hivi sio mbaya, Lionel yupo pale anacheza cheza.
Sasa yuko mwingine na mtoto ndo
Mashallah.
Nice.
picha. Ndio.
Yule mchezaji ulimfahamu lakini?
Lakini
No, hayo yaache.
Basi naomba tuishie hapo tafadhali.
mimi nikiangalia ile mimba miezi 9, sawa, haya, sawa, sawa kaka yangu, sawa.
Naomba umpe microphone Mr. Director tuzungumze naye. Mzee wangu ni aje?
Kama kawa brother.
Umekalia kochi kubwa sana hilo la TV kubwa sana Afrika Mashariki.
Ah, hatari hiyo.
Yani tena umekaa umejiacha yani
Anatuchungulia kwa chini.
Ah.
Kabisa.
hongera kwa hilo kwanza.
Ah, shukrani sana.
Happy New Year.
Nilivyomwona mamake Kanumba kwenye video na anavyofanya sikushangaa sana kwa sababu ameanza kushiriki mambo ya Bongo Movie na nini.
Happy New Year to you too, brother. Yes. Yeah.
Ila mzee wangu kidogo amenishangaza, yani nimeona wow.
Kushangaa.
Profesa ametulia, watu wamemtengeneza, amekaa.
Kapigwa vumbi lile.
Idea ilikuwaje kumpata yule mama? Najua mwanzo profesa tayari alikuwepo. Kwa nini mmeenda pale?
Cha kwanza mimi ukiachia mbali kufanya kazi, mimi na Stamina tuko karibu sana.
Ni kama brothers, kama ndugu, mara nyingi tuko pamoja. Kwa hiyo alianza kwanza kunisikilizisha nyimbo yake.
Yeah.
Bwana, nyimbo hii mimi naona tukifanya hivi na hivi itakuwa poa.
Inakuwa tunaongezea vipi kwenye Q&A ile haijagraph inaongezea.
Nikamwambia sawa basi tuongeze hiki na hiki na hiki. Basi characters tunawapataje? Tukaangalia ukaribu wetu na watu ambao tuko nao watuzunguka pia.
Maana Stamina kuna naye
Yeah.
Of course Stamina na Mama Kanumba ni wanaheshimiana, wamekutana katika kazi zao, wanajuana.
Stamina ndo maliza mengi.
Kwa hiyo haikuwa ngumu kumapproach, kumwomba awepo katika video yetu.
Nice.
Umeelewa? Kwa hiyo Stamina aliongea naye Mama Kanumba fresh kabisa.
Mpe mzigo mzee wangu.
Akadondoka.
Mpe mzigo.
Tunawasha cheche. Umeona? Mama Kanumba akadondoka kwenye video safi kabisa kwa sababu ana experience ya kuigiza pia. Kwa hiyo haikuwa ngumu kumdirect.
Yeah.
Kwa hiyo tukamwambia mama mzee uko vizuri.
Sema mzee wangu hapa vipi? Hajasumbua kidogo. Mzee anamwangalia tu, unasema nakusikiliza, ehe, maliza nikunyooshe.
Mzee kuna muda kama alipaniki kweli.
Oh yeah, kazi inaitwa Baba 16, tunamsikia anavyolalamika, daddy vipi baba? Lakini baba ametoa majibu mazuri sana. Tunawashukuru kwa content hii. Najua inawapa funzo hata wale mababa ambao sasa hivi ndo wanalea familia ili baadaye isije ikaleta mieyusho.
Sio uongo.
Lakini nataka kwa vijana pia inabidi wachukue maneno ya baba kwamba umeona mwenzako sasa hivi rubani, soma kwa bidii ili mwisho wa siku nayo ukija kuwa mtu katika watu usietie aibu, au sio?
Ya baba. Sasa yani sio ujue kitu kilichopo kwenye maisha, kuzaliwa maskini sio dhambi, ila dhambi kufa maskini.
Amini. Asante. Chukua sana.
Ndio tatizo lililokuwepo mzee wangu.
Kweli kweli cheche.
Ni cheche.
Tunawasha cheche. Profesa, maneno ya kumaliza na kumwambia yule ambaye anakutazama usiku huu.
Kwanza niseme tu big shout out kwa 16. Mimi naamini kabisa ni kipaji, ni almasi ambayo iko mchangani, muda sio mrefu itang'aa.
Yeah.
Yaani ana kipaji cha hali ya juu sana.
Mwana hatari sana.
Na respect brother kwa sababu umefanya kitu kikubwa. Lakini pia big shout out kwa Mama Kanumba na watu wote waliotokea kwenye video. Lakini nimshukuru sana Stamina kwa kunipa nafasi ya kushiriki na kurudi katika rasmi katika game.
Oh yeah, karibu sana.
Ya, nimekaa pembeni muda mrefu na watu wamenipokea vizuri sana. Asanteni sana mashabiki wote wa muziki, wadau wa muziki kwa kutupokea vizuri.
Karibu mzee.
Professor J yuko hapo, nimepewa nafasi ya kwanza, lakini baada ya ngoma tuna leo imeenda trend namba 1.
Yeah.
Akianza kulega anashuka, tunaachia bomu langu mwenyewe sasa, kwa sababu
Unapandisha mzigo wake.
Karibu sana.
nataka mwambieni mfalme wenu asafishe kisiti yangu, nataka nirudi kukaa pale.
Unarudi.
Umeelewa?
Unasema?
Bwana mfalme anarudi.
Naomba urudie hayo maneno.
Hebu rudia, rudia.
Hebu rudia tena kidogo.
Mwambieni mfalme wenu, mwambieni mfalme wenu siti yangu haifute vumbi, kwa sababu narudi kukaa hapo.
Kwamba
Hatari.
Tuniache hii ngoma iende kidogo.
Wewe mfalme rais wa Bongo Flava hivi. Mfalme nani kwenye hii Bongo Flava?
Yeah.
Hivyo wewe rais ujue, tuambie nani kwenye mfalme?
Msimchonganishe na vijana wake. Mwache kaka mkubwa aendelee kwanza.
Okay.
Kwa hiyo hii ni nafasi, nakushukuru sana Stamina Man kwa kuna na timu nzima kwa kunipa nafasi hii.
Endelea kaka.
Kwangu hii ni privilege, ni kitu kikubwa sana, na kwa kweli umeniheshimisha na kunipa tena, na watu wengi wamefurahi, madingi wengi wanapiga simu wakiwa wame miss content kama hizi.
Sana.
Lakini ni changamoto pia kwa wasanii wa sasa. Ya tupunguze nyimbo zile mapenzi mengi kitandani na vitu vingine, ya tuanze kuimba ngoma za kusaidia kizazi hiki, kwa sababu unajua hizi nyimbo zikizidi sana za mlengo fulani, watoto wetu hadi kina Lisa sasa hivi washakuwa watu wazima wanasikiza
Kweli. Kabinuka kainuka.
Hongera, naona umekuza bwana.
nyimbo za aina hii. Form 4 sasa hizi mzee.
Yeah, kweli.
Ya, sasa wakianza kusikiza sana manyimbo yale ya nini nini, weka hivi binuka nini geuka huku fanyaje, sijui inakuwa shida.
Kabinuka ka nini?
Tunahitaji nyimbo zenye content nzuri kama ya Stamina na vitu vingine, ili tuweke game yetu kwenye kiwango cha kutosha. Na respect.
Mimi naamini hii nyimbo imefuta kauli ya Baraka alosema kwamba sasa hivi hamna nyimbo zenye yani nyimbo kauli ya Baraka afute.
Sawa.
Na ukitaka kuona mfano mzuri, angalia tu wimbo ulivyopokelewa kwa muda mchache tu. Ni kwa sababu watu walimisi vitu kama hivi.
Ah, noma.
So tunatoa challenge kwa wasanii wote, watu wa hip hop, watu wa kuimba, watu wa kufanyaje.
Noma, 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 noma. Noma.
Hebu turudi kwenye zama hizi kidogo tuweze kuibadilisha jamii yetu, tuweze kufanya kitu kingine.
Alafu nilichokuja kuamini kwenye nyimbo yenu,
Naam.
hautaki kuongea maneno mengi sana. Yaani ungoja kuua, unajua kipande fulani ungoja kukimaliza mwishoni yani.
Wewe tena.
Yaani umeua nyimbo yote, yaani nyimbo
Eh bana, shukran bana.
Aya,
umeua wewe.
Afan, Profesa, shukran.
hatari hii ni pamoja. Naomba mzigo.
Ah, mziki.
Kuna marafiki zako hapo nje.
Konyagi.
Yeah.
Nimesema wacha waingie ili msalimiane kabisa.
Sawa sawa sawa.
Eh bana, niletee bana rafiki zake Profesa awasalimu wakati hiyo shughuli kuna mtu anaifanya.
Niwalete?
Rudi hapa mdogo wangu. Rudi cheche cheche.
Fanya kila kitu.
Ni cheche.
Cheche cheche.
Ah, bwana simuongezei.
Sio mimi.
Simuongezei, ni huyu.
Cheche. Eh bana, ehe!
Oh.
Eh bana, nimeipenda hiyo. Oya, Doro vipi?
Ni Chale Mwemba. Nataka.
Kaka Rashidi. Ile salamu yenu mpya ile.
Ehe!
Salamu yenu mpya, salamu yenu mpya bwana.
Hey, KR Mheshimiwa, niambie bro.
Leo mnanishinda hiyo.
Karibu sana. Karibu sana.
Hola.
Kuheshimika.
Kaka Rashidi huyo hapo.
Hatari sana, hatari sana.
Na mwenzangu ni Chale.
Chale mwembamba.
Chukua microphone, chukua microphone. Unasema?
Huyu ni Chale Mnene na huyu
Ni Chale Mwembamba.
Mimi naomba nimsalimie Kibla ile. Ile salamu yenu ile mpya ile, ile mpya ile, ibe.
Ibe afanya hivi.
Ndio.
I say, narudia tena,
Ajize haijui ile.
Unasema?
huyu ni Chale Mnene na mwenzangu
Na huu?
Huyu ni Chale Mwembamba
ni Chale Mnene na mwenzangu ni
Hatari sana.
na Chale Mwembamba.
Inafurahisha kuwaona kwa pamoja hivi.
Ah, sio mchezo.
yeah.
Kweli tunaona muziki wetu bado uko salama. Nature, nafurahi kukuona hapa, timu nzima TMK, Professor yuko hapa. Yaani
Sio mchezo.
noma sana. Mara mwisho kukutana hivi unakumbuka Professor?
Wazee. Wazee vipi? Ah, muda mrefu sana. Mimi sijaonana na wanangu muda mrefu sana. Tumekutana mara mwisho wapi?
Wewe ulikuwa na majukumu bwana.
Yeah, alikuwa na majukumu. Nature, chukua microphone.
Kwani anakisemea?
Naomba nikumbushe chorus ya Zala Mentali tafadhali. Chukua hii hapa hivi.
Okay, nimesema zali la mental limetokea wakati mimi na njaa,
Ugali ugolo.
Hey, hey.
Say what?
nikapendwa na demu mkale na
Yeah.
Aya.
kuwacha watu wote wakinishangaa katika
Wakinishangaa katika mitaa.
Twenzetu Professor.
mitaa.
Verse moja tu.
Naamka asubuhi ni kuchwiru tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha naukunja vema, nawaza nitakula nini mentali kisha naguna, naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, naelekea kilingeni nilikopaki mkokoteni,
Hey. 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 Mikono nyuma. Nilipopaki mkokoteni. Hey.
Woo!
nasaga na rumba kimshazari nyie acheni, nawapa hai machizo wananipa peace, tunafurahi, tunapiga stori nyingi walai bila maslahi, mara napata zari napeleka kago Uswahilini,
Ni mshizari ni acheni. Ah. Wallahi tafurahi. Wow.
Hey.
wananipa buku mbili danga chena sunda chini, wakati natoka huko kijasho chembamba kikinitoka, nikaona toto ya nguvu nikajikuta nimeropoka.
Oyo.
Dada habari.
Dada habari. Sema naomba niulize swali.
Wakajibu maskini koma, tafadhali ngo magari. Unajua dada.
Hiyo dada.
Ni wawashoto.
Lile picha.
Chiki chiki.
Noma sana.
Huyo ni Chale Mnene.
Professor.
Na mwenzangu ni Chale Mwembamba.
Yeah.
Kaka
Kawa hapo.
Chale
mkubwa, shukrani sana sana
Na Chale
Mnene na mwenzangu ni
kwa time yako.
Mwembamba.
Chale Mwembamba.
Shukran sana, shukran.
Naomba uniachie huyu bwana nizungumze naye.
Enough respect mwanangu. Tutaongea zaidi.
Haya.
Wali mende mchuzi funza.
Ugali ugolo.
Ugali ugoro.
Kulala juu ya bati.
Noma sana, noma sana. Nature karibu, unaweza kukaa hapa. Washikaji wengine wanaweza kukaa kule, kwa hiyo fresh sana.
Big time. Faza.
Eh bana, imekuwa baraka nyingi sana.
Ah, raha sana. Naam mzee wangu.
Hata mbona Stamina hajatinga?
Pazito leo. Stabila unajua nyumbani kwake hapa.
Kinyamwezi ondoka nyote.
Simuona alipoelekea.
Alafu mimi nilikuwepo hapa.
Huyu nyumbani kwake hapa.
Naam.
Yangu leo nilikuwepo hapa.
Yaani hii mablaza ndio maana hata Stamina mwenyewe katulia kidogo.
Bwana, mbona hujapiga picha baadaye Stamina piga picha.
Kweli kweli tupate picha kidogo.
Naam.
Tutapata picha hapo
Just kidogo.
Unajua unaposikia Friday Night Live ndo mambo kama haya.
Tupate picha bana, tupate picha.
Mnene.
Na Chale Mwembamba.
Mambo kama haya. Hii ni Friday Night Live.
Tuko nje ya utaratibu wa show, mtatusamehe kutokana na furaha iliyokuwemo humu ndani.
Kwa kweli. Naam. Na ugeni mzito.
Ndugu zetu bwana wamekutana pamoja, ugeni mzito.
Ngoja tupige picha, ugeni mzito.
Ugeni mzito tuliokuwa nao. Huu ugeni mzito.
Kwa naomba ili tukio liendelee kidogo. Ndio. Weka vitu mzee wangu, piga picha, piga picha wewe.
Piga picha, piga picha.
Ewa.
Hii ni picha ya kuweka kwenye frame.
Na.
Picha yenye ujazo.
Salute sana Professor.
Yo.
Bwana fresh.
Big time bwana.
Salute sana Stamina, shukran sana.
Mheshimiwa, tutaongea
Washa cheche.
Next time.
Poa poa, oa. Poa. Poa poa sana.
Ewa.
Poa poa.
Bana, shukran sana kwa Konyagi, tuko pamoja hapa kupitia Friday Night Live, tunawasha cheche.
Naam.
TMK wako humu ndani.
Naam. Maandishi matatu.
Ibiza, naomba uwape vinywaji tafadhali.
Hey! Sawa.
Bana, tuko na Konyagi pale.
Ah. Washa cheche.
Tunaenda kama hivyo.
Weka dude.
Weka vitu, weka vitu, weka
Washa cheche.
Machozi ya Simba.
vitu, weka vitu. Nature karibu sana, Temba karibu sana.
No problem. Ai bana, nimekumisi kweli mwanangu.
Yaani mwanangu kitambo sana mshikaji wangu.
Toka mwezi
Kiganja cha sokwe.
Ramadhani haujaonekana tena.
Yaani. Chale Mnene na Chale Mwembamba.
Na Chale Mwembamba.
Kuna kazi inaitwa Baba ya Stamina pamoja na Professor, ndo tumetoka kuitazama.
Ndio. Naam.
Umepata bahati ya kuifuatilia kidogo?
Kuicheki
Tulikuwa tuko njiani.
Ah, okay.
Lakini najua nitaidele tu.
Ndio.
Nitaidele.
Kazi fulani hivi nzuri sana, hata ujumbe wake wenyewe umekuwa poa. Wadau wengi wameisifia kwa sababu ni wimbo ambao ni wa tofauti, content yake tofauti.
content.
Unajua sasa hivi vijana wanaimba vitu vingi vya chumbani.
Naam.
Ushaelewa? Kwa Professor alivyokuja hapa na hii Baba imekuwa poa sana. Kwani wewe unasikia hicho watu wanachosema kuhusu content za nyimbo za siku hizi?
Yaani kikubwa ni kwamba watu wanaongea, ni kuongea watu wanaongea Uswahilini kwa sababu sisi ndio Uswazi. Au sio bwana?
Ndio zetu.
Watu kweli wanaongea afu hawatakagi yani mambo ajabu ajabu.
Amini.
Unajua Uswahilini watu wanapenda mtu perfect.
Sure.
Wanapenda mtu ambaye ananyosha.
Nyosha.
Sasa watoto wadogo wa sasa hivi vitu vingi wanakuwa wanaenda out of the topic.
Ndio.
Unaweza kuzungumzia hivi afu wanafanania.
Yaani wanakuwa wanafanana. Alafu sasa topiki zao zinakuwa zile za mapenzi mapenzi nini, oh baby I love you so much kila siku.
Kabinuka kainama.
Amina.
Wakati unatakiwa baby so much uiandike iwe na mafunzo,
Eh?
Ndio.
lakini sio inapotosha. Na ndio maana unaona sasa hivi watoto wengi sasa hivi, zamani kama nitakuwa nimetukana, lakini Mwenyezi Mungu atanisamehe.
Amina.
Ashkumu.
Kuna watoto wengi sasa hivi unatembea bila kuvaa nguo za ndani.
Ndio.
Sasa ile sio. Mimi sijapenda.
Tatizo.
Kwa ukiangalia wanawake wengi sana Uswahilini wapi nini hawavai vitu.
Amina. Mambo utandawazi hayo mzee wangu tena. Ah, si unajua ampendezi.
Ila hayampendezi bwana Kibla, mtu unakuta kapiga dela hajapiga ya ndani.
Hainipendezi yani, of course. Yeah.
Itakuwa tatizo kidogo.
Inauma.
Hii
Hi?
si bora upige tena tight tu.
Amani niliyokuwa nayo moyoni, nasikia faraja sana kuona mabrother kama hawa ma legend kwenye huu muziki wanakuja nao, tunawaona wanafanya kazi.
Naam. Ndio.
Kitambo kidogo ilikuwa mtihani, sijui nini tatizo, lakini ilikuwa kama solo project, kila mtu anatoa ngoma yake tofauti tofauti.
Sasa
Mmeona nini ama mnapokea maoni mengi sana au inakuwaje?
Ngoja nimkabidhi nani Soja. Soja
Ndio, Soja yuko na kisemeo chake
kisemea nacho,
zungumzia ba.
hapa.
kisemea nacho.
Kisemeo anacho.
Labda kana kwamba Karashidi.
Changamoto huwa zipo kwenye maisha.
Of course.
Kinachotakiwa ni kuangalia unapitia mtihani gani. Dhumuni hasa ni kufanya mziki wa kuburudisha na kuelimisha.
Ndio.
Kama sisi ukiangalia, huyu mzee wangu anadili na mashamba, mimi nadili na ufugaji na transportation. Huyu naye anadili na masuala ya mashamba na ufugaji. Kwa hiyo na yule kule naye ni mfanya biashara, anadili na maduka. Sio sisi sio mandezi ujue. Sio kama watu walikuwa hatusikii, wanajua tu kama sisi tumekaa tu mtaani tunakula ugali ugoro tunalala juu ya batri. Hamna.
Mlikuwa mna shughuli nyingine mnaendelea nazo.
Ndio maana wewe unaona Jay-Z ana miaka mingapi hajatoa album, hajatoa single.
Yeah.
Na yule ndo msanii pekee ambaye hajapokea endorsement yoyote wala kuingia mkataba na kampuni yoyote, lakini maisha yanakwenda.
Ndio.
Na sisi tunashukuru Mungu tumepitia kwenye situation kama hiyo.
Yeah.
Tunamshukuru sana Said Fella brother yetu, alituingiza, alikuwa anatupa elimu fulani kwa sababu naye alikuwa na kipawa ambacho Mungu alimbariki. Kwa hiyo time ambayo tulikuwa tusikiki, kila mtu alikuwa anadili na mambo yake.
Amin.
Umeelewa baba?
Safi, hiyo imeeleweka, na kama ulikuwa unajiuliza uelewi, basi jibu sahihi amelitoa Mheshimiwa Temba.